Imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku, salama aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha e Mponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Sijui atakapokuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri, kutwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute, tuwe tukimngoja yeye. Tukesha tunangojea, tukesha tunangojea, tukesha tunangojea, twakesha twamngoja yeye. Nakumbuka huruma zake, bei ya wokovu wetu. Aliacha nyumba tukufu, awafilie wabaya. Ninadhani itampendeza kama sisi watu wake tukionyesha pendo letu, tuwe tukimngoja yeye. Tukesha tunangojea, tukesha tunangojea, tukesha tunangojea, twakesha twamngoja yeye. E Yesu Kesha na kungojea, tukesha tunangojea, tukesha tunangojea, tukesha tunangojea, twakesha twamngoja yeye. Tukesha tunangojea, tukesha tunangojea, tukesha tunangojea, twakesha twamngoja yeye.
Mnasemaje?
Amina.
Asante. Hivi sasa imefika wakati wa mtumishi kubeba mkate wa bibi. Sasa nitachukua nafasi hii kuweza kumkaribisha mtumishi wa Mungu.
Asante.
Karibu.
Asante. Na wasalimu wapendwa wa Mungu, amjambo.
Hatujambo.
Maranatha.
Amina.
Amjambo wateule wa kifalme.
Tuna jambo, Yesu yuaja.
Ni wangapi wana furaha siku ya leo? Haleluya.
Amina.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Furaha hiyo lazima ionekane kwa kila mshiriki wa Mlolongo, ama si ndivyo?
Amen.
Maana mnajua mahali tumetoka, ama si ndivyo, wana wa Mungu?
Amen.
Mnajua mahali tumetoka, tumetoka kwenye giza totoro, ama si ndivyo?
Na tunaenda wapi? Amen.
Mahali tumetoka na mahali tumefika saa hizi, Bwana atukuzwe, ama si ndivyo?
Amen.
Maana tulianza safari pole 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 tu, na mahali tumefika, naona safari iko karibu kuisha. Ni kweli ama si kweli? Safari mahali tumefika, wana wa Mungu, haiko mbali kumalizia safari.
Safari.
Sabato iliyomalizika ilikuwa kanisa la Machakos pale Kimango. Sabato hii ilikuwa mzee wa pale alijitoa, ni mkulima. Kuna mzee yuko pale Kimango, mkulima wa nyanya. Mkulima wa nini?
Wanyanya.
Na huwa tunapenda kwenda sana pale, maanake tukienda tunakuja na nyanya tunakula kama wiki mbili.
Nyanya.
Bwana atukuzwe. Maana anachuna chile bichi tunabe. Si Bwana atukuzwe.
Amen.
Ni mzee alijitolea na akaamua afuate Mungu wa mbingu, na tunaendelea kumpatia nguvu, tunaendelea kumpatia nguvu aendelee na kuzima.
Mbinguni.
Kusimama.
Juzi tu wiki ambazo imeisha, wiki hii iliisha, aliamua auze nyanya. Auze nini? Nyanya zake, na akaamua hiyo kanisa angependa watu wa ng'ambo ile wapate ujumbe.
Ujumbe.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Akachukua pesa ya nyanya, tukaenda na yeye moja kwa moja hapa town ndani. Akafungua mfuko. Akafungua nini?
Mfuko.
Akasema apewe vyombo vya 80,000. 80 na ki? Mungesema nini?
Amen.
Akanunua generator ile ya stima ikawekwa kando. Akarudi akanunua mixer ya 25 ikawekwa akanunua boxi ya 40, 24 pamoja na ile stand yake ikawekwa akasema anataka microwave. Tukaenda kwa microwave akanunua, akafungua pesa ya nyanya akasema kazi sasa si kukaa, ama si ndivyo? Na si kukaa nyumba kama hii kukiwa na watendakazi ambao wangependa kufanya kazi ya nani?
Ya Mungu.
Si ndivyo, wana wa Mungu?
Oh.
Akasema angependa watu wa ng'ambo hii wapate ujumbe kuliko kukaa bila kupata ujumbe.
Ujumbe.
Tukanunua hiyo vyombo tukapeleka. Ndio nilikuwa nimeenda kwa pesa. Sabato hii imeisha na nikapiga tarumbeta ng'ambo ile, watu wa Sabato wakaja. Nikaona wameingia wageni wangapi? Watatu.
Watatu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo vyombo inaitana, ama si ndivyo, wana wa Mungu?
Ukweli.
Vyombo inafanya nini?
Naitana.
Inaitana. Kwa hivyo endeleeni kuombea yule mzee, aendelee na huo moyo ili tuweze kugeuza Machakos, maanake tuna mpango wa kuingia tauni ya Machakos katikati pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Tarehe 4, tarehe ngapi?
Nne.
Ni tarehe 4 mzee, tarehe 4 mwezi wa 10 tutakuwa na mkutano ya wazee wote Ukambani hapa Machakos.
Tarehe 4 mwezi wa 10. Wa 10.
Hapa wapi? Machakos tutakuwa na mkutano mkubwa kutoka Kitui, Kutoka sehemu zote ya Ukambani, kutoka Kithimani, kanisa letu la Kithimani, si mnaielewa mahali iko?
Makueni. Kithimani.
Wote wazee wote watakuwa wapi? Pale. Tuweze kuzungumzia vile tutafahamia area ya Ukamba, maana Ukambani unahitaji injili ya milele.
Ukambani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Na jambo la kwanza tunaenda kusengenya Ukambani. Mataoni mangapi? Kitui, taoni ya Kitui, taoni ya Machakos na taoni ya
Matatu.
Makueni.
Ya wote.
Wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile itaweza kupata ujumbe malaika wangapi?
Watatu.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Ujumbe malaika wangapi?
Watatu.
Kwa hivyo hapo ndipo kiini kikubwa na malengo ni jinsi gani tutakuwa na kanisa taoni kubwa ya Machakos na taoni kubwa ya Kitui na Kitui na taoni kubwa ya Wote.
Machakos. Ya Kitui.
Taoni nyingine ni gani?
Makueni.
Makueni, hapo ndio Wote. Hapo taoni kubwa ya wapi?
Ya wote.
Na juzi nilikuwa hapo Wote, nikaingia pale nikakuta timu ambao inasimamia kanisa la Mungu wapi?
Wote.
Pale kanisa la Mungu liko Wote town. Nilikuwa pale, nikashiriki pale, nikashiriki pamoja na wao, tukapiga tarumbeta na tuna mpango vile sasa kazi inaanza kusimama sehemu ya Ukambani. Mungu atukuzwe na muendelee kuombea jambo hilo. Ama si ndivyo wana wa Mungu?
Amen.
Tukiombea kazi ya Mungu itaenda kama vile Mungu amepanga iweze kwe.
Kwenda.
Taoni ile nyingine ambao tunaotea ni ya wapi?
Matuu Kithimani.
Hii ya Matuu. Taoni ya Matuu ni kubwa, maana pale ndio koti ya sehemu hiyo ya Yatta iko pale. Kwa hivyo ni taoni kubwa. Kwa hivyo tunataka muda ambao si mrefu tuweze kuingia area hiyo, tupige tarumbeta.
Tarumbeta.
Na tukiingia area hiyo tunataka tutumie watenda kazi ambao wanaweza kushika mbala mpaka Waislamu, ama si ndivyo? Kuna watumishi wa Mungu wanajua kukamata Waislamu na kuleta pamoja.
Pamoja.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo tukienda kukaa kikao, hiyo ndio itakuwa ajenda kubwa, tupige tarumbeta sehemu ya Ukambani. Si Bwana atukuzwe?
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Hebu niombe kwa sababu ya nafsi zetu. Asante Baba, Muumba wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, ninaponena mbele ya watoto wako nisaidie niweze kunena yanayotakana kwako. Sifa na utukufu zikurudie mahali ulipo kwenye kiti cha enzi Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amina.
Bwana atukuzwe, wana wa Mungu.
Amina.
Wiki ijayo kuanzia kesho. Kuanzia nini?
Kesho.
Kesho. Kuanzia kesho crusade inaanza moja kwa moja sehemu ya Ukambani, mahali panaitwa Kithimani. Kithimani area hiyo crusade inaanza kuanzia kesho. Tutaanza safari ya kutembea moja kwa moja area hiyo ili injili ya malaika watatu ianze. Na ndio sababu nimefika hapa ghafla, tuwe na bodi hiyo masaa tuweze kutafuna hiyo maneno. Tungetayafuna jana, lakini jana hamkufanya nini? Hamkupatikana. Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini leo tutayaongea tuone hiyo safari ya crusade itaanzaje. Sehemu ya Ukambani tulipendekeza tukaona ya kwamba ndugu zetu wakijipanga na pesa, ama si ndivyo? Wakijipanga na nini?
Pesa.
Na pesa. Tukasema tuanze mkutano wa injili sehemu ya Ukambani, sehemu hiyo ya Kithimani, tuweze kuanza mkutano wa injili uanze moja kwa moja, na tukajipanga. Steven ni mmoja watendakazi wa area ya Ukambani, si ndivyo? Na ni mchungaji ambaye ako sehemu ya Kitui. Tuna mtumishi mwingine Dominic, si mnamjua? Ako na vyombo na kila kitu tulimepanga na yeye. Kwa hivyo kuanzia kesho Dominic atachukua pikipiki yake afungilie ile kale kala ako na ile inaitwaje?
Aujo. Aujo.
Holy Speaker.
Kaoni speaker, ama si ndivyo? Sasa hiyo kaoni speaker tukasema ni kazuri, kaende kapeleka sauti mbali, na tukasema abebe na pikipiki mpaka sehemu ya Matuu. Kwa hivyo kesho atachukua pikipiki ateremke mpaka nini, alafu nasi tutoke hapa mpaka sehemu ya Matuu, mkutano wa injili wa uanze.
Mwanzo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hayo tutayatafuna masaa ya jioni, na niwaambie kuna muujiza Mungu anaendelea kuute ambao ni wa pekee, ni wa pekee.
Tena.
Saa hii tunapozungumza, Hii tunapozungumza kanisa la Mungu limesimama sehemu ya matu.
Na matunda.
Mkiingia ona mtaona paa. Mabati imeanza kufanya nini? Kuwekwa kuanzia jana. Mtumishi wa Mungu ameanza kujenga hiyo ngoma mahali kanisa itasimama. Mungesema nini?
Amen.
Amina.
Mungesema nini kanisa la Mungu?
Amen.
Kwa hivyo kuanzia wiki mbili wale tutaita wataingia hiyo nyumba mpya ambao itamalizika wiki ngapi? Hii. Bwana hatukuzwe.
Amen.
Mungesema nini?
Amen.
Amina.
Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya Mungu anaendelea kuitenda kwa haraka kwa sababu hatuna Bwana atukuzwe.
Hatuna muda.
Asante. Nataka niweze kuingia kwa ujumbe haraka wa Mungu. Ujumbe wa nani? Wa Mungu. Wana wa Mungu, nataka niingie hapa. Ujumbe wangu nataka niujenge wapi? Hapa kwa madhabahu. Kwa nini nimefikiria niingie kwa madhabahu? Kwa nini nimeona niingie kwa madhabahu? Moja wapo ni hii, kuna watu wanaishi katika kanyumba hii wamepotea kama shilingi. Wamepotea kama nani?
Shilingi.
Shilingi. Hebu nisomee hiyo kitabu.
Luka.
Mwanamke alipoteza shilingi. Hebu soma kidogo nisikie.
Luka 15
Wale mnajua Biblia mnajua ni fungu gani? Kitabu cha Yohana, Luka soma.
15:8. 15:8.
Soma.
Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione?
Mwanamke gani mwenye shilingi iliyopotelea kwa nyumba, ama si ndivyo?
Nyumba
Ah.
Maana shilingi imepotea kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Asiyewasha taa na kuitafuta mahali imefanya nini?
Imepotelea.
imepotelea
Imepotea. Mwanamke shilingi ilipotea
kwa nyumba.
kwa nyumba, na shilingi ilipopotea ikabidi aitafute shilingi ambao ilikuwa imefanya nini?
Imepotea.
Imepotea. Na unajua kuna jambo la hatari, manake shilingi ilipiga kelele tu ikaingia mahali ambao mwenyewe hawezi kujua.
Ikapotea. Kujua, kuona.
Ndugu yangu, afadhali kondoo, maana kondoo ikipotea inapiga kelele ikitafuta
Kelele.
Mchungaji.
mchungaji.
Bo.
Kondoo ni nzuri, maana inapopotea inalia inalia sauti yake ikitafuta bwana wake
Bo.
Kwa wapi?
ako wapi? Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini shilingi ilianguka na ikaingia pale mvunguni na ikakaa na
Kalala.
ikalala. Bwana atukuzwe. Ilipolala, mwenye nyumba anahitaji shilingi hiyo, si ndivyo? Hakuna njia nyingine angefanya isipokuwa atafute kifagio, ama si ndivyo?
Kifagio.
Na kifagio kazi yake inafanya nini?
Kufagia.
Kufagia vumbi ikitokea.
Tokea.
Na akaamua ni heri apate vumbi, lakini shilingi ipatikane.
Patikana.
Patikane.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu niwaambie, watu wamepotelea katika nyumba ya nani? Ya Bwana.
Ya Bwana.
Watu wamepotelea katika nyumba ya nani?
Bwana.
Ya Bwana.
Na tusipowakisha taa, hao watu hawawezi kupatikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamesimama katika madhabahu haya na waleo hawajaingia kwenye huu mlango, wako kwenye madhabahu lakini kwenye mlango hawajafanya nini?
Mlango. Hawajaingia
Hawajaingia.
Na wanajidanganya kana kwamba wameshaingia huku ndani.
ndani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee kitabu cha Walawi 4 mstari wa 29. Walawi 4 mstari wa 29, soma pale tusikie inasemaje.
Inasema,
Inasemaje?
naye ataweka mkono wake kichwani mwake hiyo sadaka ya dhambi na kumchinja sadaka ya dhambi mahali hapo pa sadaka ya kuteketezwa.
Ehe.
Kisha kuhani atatoa katika hiyo damu yake kwa kidole chake na kuitia katika pembe za madhabahu ya kuteketeza na damu yake yote.
Kwa hiyo ni kazi ya kuhani mkuu. Hebu anza moja, kuna pointi hapo nataka nipate.
26, 27.
Kuna pointi moja nataka nipate.
Mambo ya Walawi 4:1.
Soma.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, nena na wana wa Israeli waambie, Kama mtu yeyote akifanya dhambi pasipo kukusudia katika neno lolote ambalo Bwana amelizuilia lisifanywe, na kutenda neno lolote la maneno haya, kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi, hata analeta hatia juu ya watu, ndipo na atoe kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya, na kumsongezea kwa Bwana ng'ombe mume mchanga mkamilifu kuwa ni sadaka ya dhambi.
Ndio. Alafu ndio.
Naye atamleta huyo ng'ombe na kumweka mlangoni pa hiyo hema ya kukutania mbele za Bwana.
Ndio.
Naye ataweka mkono wake kichwani mwake ng'ombe,
Naye ataweka mkono wake kichwani ng'ombe. Soma.
Naye ataweka mkono wake kichwani mwake ng'ombe na kumchinja huyo ng'ombe mbele za Bwana.
Nani anachinja?
Kuhani
Kwani atamchinja
Atamchinja huyo ng'ombe
atamchinja ng'ombe
huyo ng'ombe
kwa sababu ya dhambi za nani?
za amefanya.
Dhambi zile ameze. Kwa hivyo kuhani mkuu, aidha ni mtu yoyote akitenda dhambi, anapofika kwa madhabahu, jambo la kwanza alikuwa anawekelea mikono juu ya kondoo huyu ambaye anaenda kuchinja, alafu anachukua kisu, anafanya nini?
Kuchinjwa. Anachinja.
Anamchinja. Kwa nini jambo hilo lilifanyika katika madhabahu haya?
Anamchinja.
Madhabahu haya, hiyo kazi ilifanyika pale, kumaanisha Mungu wa mbinguni anachukia dhambi kuliko vitu vyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu Mungu anachukia, anachukia dhambi.
Dhambi.
Ndio unakuta yule aliyetenda dhambi, jambo la kwanza anawekelea kondoo juu ya kichwa chake, ama si ndivyo? Alafu kuna maneno atayaongea, atayafanya nini?
Ataongea.
Ataongea. Baada ya kuongea hayo maneno, kuongea, maana yeye, Biblia inasemaje kitabu cha Wakorintho, Warumi 6 fungu la 23, soma kwa haraka.
Warumi 6:13.
23
6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
inasemaje? Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini?
ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Soma. Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Wa milele.
Milele.
Kwa hivyo yule mtu aliyetenda dhambi, mshahara wake ni mauti. Sasa ndivyo badala yeye afe, anatoa kondoo na anamshika kichwa juu ya dhambi Anahapa mbele ya kondoo, anasema mimi ndio ninastahili nikufe, lakini badala mimi nife, kondoo nimeweka mikono juu ya nani?
Aliyotenda.
Yake. Alafu kisu anaikata kondoo. Gharama ambayo haijawahi kuonekana. Wana wa Mungu wa nani?
Amen.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Bali mshahara wa dhambi ni mauti. Kondoo alikuwa anatolewa kwenye madhabahu haya kwa sababu ya kulipa deni ya nini? Alafu baada ya kutoa kondoo, kondoo ni nini ilikuwa inatolewa pale? Soma kitabu hicho cha Walawi 4 mstari wa 29 tena. Uanze. Nataka tuingie kwa madhabahu, tuangalie kazi inayofanyika kwa madhabahu, tuweze kuona mambo yaliyotendeka pale.
Inasema, na mtu awaye yote katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kukusudia,
Unasemaje? Na mtu awaye yote akifanya dhambi pasipo kukusudia,
kwa kufanya neno lolote katika hayo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, naye akapata hatia, akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu,
Ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu
awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya.
Soma.
Naye ataweka mkono wake kichwani mwake hiyo sadaka ya dhambi, na kumchinja sadaka ya dhambi mahali hapo pa sadaka ya kuteketezwa.
Ni yeye anachinja huyo kondoo aliyemlete. Ni yeye anachinja yule kondoo aliyefanya nini?
Aliyemleta.
Aliyemlete, ili aone damu ikimwagika. Maana mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti.
Mauti.
Kwa hivyo asipofanya hivyo hawezi kupata msamaha. Hawezi kupata nini?
Msamaha.
Msamaha. Hii ndiyo kazi iliyofanyika katika sehemu ile ya kwanza. Na safari ya imani, wana wa Mungu, inaanzwa Katika hatua ya nini?
Ya kwanza.
Ya kwanza.
Ya kwanza. Hii ndiyo hatua ya kwanza ya safari ya imani.
Imani.
Kwa hivyo wana wa Mungu, tunapoanza safari hii ya kutembea kwa imani, lazima tuangalie sehemu hii ambao ni ya kwanza, mahali kondoo zilienda kuteketea.
Kuteketezwa.
Teremka na fungu.
Inaendelea na kusema, naye ataweka mkono wake kichwani mwake hiyo sadaka ya dhambi na kumchinja sadaka ya dhambi mahali hapo pa sadaka ya kuteketezwa.
Inasemaje?
Kisha kuhani atatoa katika hiyo damu yake kwa kidole chake
Atachukua kidole chake damu
na kuitia katika pembe za madhabahu ya kuteketeza, na damu yake yote ataimwaga chini ya madhabahu.
na kuweka kidole chake kwenye pembe za madhabahu. Endelea.
Kisha atayaondoa mafuta yake yote,
Kisha ataondoa mafuta yake yote.
kama vile mafuta yanavyoondolewa katika hizo sadaka za amani.
Asanti.
Kisha kuhani atayateketeza juu ya madhabahu, iwe harufu ya kupendeza kwa Bwana.
Fika pale wana wa Mungu. Mara nane.
Amina.
Baada ya mwenye dhambi kutoa hiyo damu, ama si ndivyo? Atachukua kidole apeleke na hesabu mara ngapi? Mara saba ndani ya
Madhabahu.
Madhabahu.
madhabahu. Alafu atachukua yale mafuta hayapeleke kwenye madhabahu hapa ndani yateketezwe pale. Alafu baadaye moshi utapanda mbele za Mungu. Wana wa Mungu hamjambo.
Ajabu.
Tujambo.
Moshi utapanda mbele ya Mungu, Mungu asikie harufu. Asikie nini?
Harufu.
Harufu. Bwana asifiwe.
Amina.
Maana Mungu asiposikia harufu, huwezi kusamehewa dhambi. Bwana asifiwe. Kaini akatoa sadaka kama hii mbele za Mungu. Kaini akatoa sadaka hapa, ndio mwanzo wa ibada.
Wa ibada.
Unajua watu hawajui ibada mbili zilianza wapi. Ibada mbili zilianza kwenye madhabahu.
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 Na hapo ndipo watu wanaachana katika ibada. Hapa ndipo ibada mbili zilianza. Kaini akatokea akapeleka ibada zake mbele za nani?
Ya Bwana.
Akachukua malenge, akachukua viazi, akachukua vyote vya kutoa kafara mbele za nani?
Za Bwana kabichi.
Na by the way, Kaini hakuwa mbaya vile mnafikiria. Kaini hakuwa mtu mbaya vile mnavyofikiria. Kaini alikuwa mtu mzuri. Kile kilikataliwa ni ibada. Ibada yake ikakataliwa.
Nakadhalika.
Ilipokataliwa, sura yake ikabadilika. Kwa hivyo Kaini hakuwa vile mnafikiria. Kaini alikuwa mtu mzuri. Ni ibada alikataa kusikia. Kwa nini? Ibada ya kweli Kaini alitoa wapi? Alikuwa amefundishwa na baba yake. Baba yake alihubiria mtoto wake akamwambia, wanangu, hebu kujeni mkae hapa chini. Kujeni mkae hapa chini niwaandilie hadithi. Siku moja nikiwa na baba yenu tulitenda dhambi. Tulifanya nini?
Tulitenda dhambi.
Tulipotenda dhambi, tulipojikuta tukajikuta tukiwa hatuna nini?
Uchi.
Tuna nguo.
Nguo.
Hatuna nguo.
Nguo.
Hatuna nguo. Na tulipojikuta hatuna nguo, tukajificha. Tukafanya nini?
Tukajificha.
Tukajificha. Tulipojificha, Mungu akashuka kutoka mbingu ya tatu akateremka. Akaitana Adamu. Adamu, uko wapi?
Adamu, Adamu, uko wapi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaitana Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu akaitika akasema, niko hapa baba. Tumejificha. Ni nini? Adamu akaanza mashtaka, akasema wewe ulitukosea.
Yule bwana.
Kwa nini ulipatia yule mwanamke? Maana yule mwanamke ulionipatia ndiye alinidanganya nikala.
Kala.
Kwa hivyo wewe ndio una makosa.
Makosa.
Akarudisha makosa kwa nani?
Kwa Mungu.
Hakutoa toba ya moyo. Au akaulizwa, na wewe ulifanyaje wewe? Akamwambia wewe Mungu ndio una makosa. Maana wewe ulitupatia nyoka kwa nini? Alinidanganya.
Alidanganya.
Nikafanya nini?
Kala.
Nikakula.
Sasa ikawa wamerudisha makosa kwa nani?
Kwa Mungu.
Mungu alikuwa anangoja tu waseme tusamehe. Tulitenda dhambi.
Ndio.
Haikuonekana jambo lolote la msamaha.
Msamaha.
Mungu akawaambia fanyeni hivi, chukueni yule kondoo. Pasua. Pasua. Toa nguo. Adamu akafunikwa uchi wa nani?
Wake.
Lakini akikata kondoo, si kondoo anakata. Akaona damu ikiteremka.
Ikiteremka.
Hii damu kumbe inalipa ndeni.
Deni.
Inalipa ndeni. Damu ikateremka kwenye udongo. Ilipokuwa ikiteremka, kondoo naye akaanza kufanya miguu namna gani? Damu ikifanya nini?
Tiririka.
Kondoo anafanya miguu namna gani? Miguu ikaanza kurushwa pole pole.
Kondoo akanyauka, damu ikaisha, akageuza kondoo lakini nguo zikapatikana, wakajifunika, wakafunga hapa, mke wake naye akajifunga, wakaanza kutembea.
Akakufa. Akafa. Akapatikana.
Wakaanza kutembea wakiwa na nguo za ngozi.
Ngozi. Ngozi.
Lakini kondoo amefanya nini?
Amekufa.
Kondoo amefanya nini?
Amekufa.
Ala, nani huyu amekufa kabla misingi ya ulimwengu?
Yesu Kristo.
Oh, kumbe Yesu alikufa kabla misingi ya ulimwengu gani? Kwa hivyo nguo ambazo zilivaa zilitoka kwa kondoo. Kondoo. Mungu akaanza kuhubiria wanao wawili, akamwambia wana wangu, siku moja tulikuwa hatuna nguo tukiwa na mama yenu na tulitenda dhambi. Tulitenda nini? Na Mungu wa mbinguni anapendezwa na machinjo, machinjo ya kondoo. Mungu anapendezwa na nini? Kwa hivyo mnapoenda mbele za Mungu wa mbinguni, muende na machinjo.
Machinjo.
Mnasikia wanangu mkiwa wawili? Ndio. Wakaambiwa hivyo. Sasa vijana wakakua, wakakua, wakaanza kilimo. Huyu mwingine akaanza kuchunga kondoo.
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 Kaini na Abeli, Abeli akazaliwa. Wote wawili wakaanza kuwa wachungaji. Na kutokea pale sasa wakaanza kwenda mbele za nani? Kaini akatokea akaenda mbele za Mungu akiwa peke yake. Akachukua malenge akakatakata kwenye madhabahu haya.
Kabichi.
Ikakaa zote hapa. Mungu akaangalia ibada. Akaangalia ibada, akaitazama akasema hapana.
Haina damu.
Nimetafuta mwanangu hapa hajapatikana.
Hajapatikana.
Hajapatikana. Mungu alikuwa ametoa ishara. Moshi ukienda kama nyoka hivi, hiyo ibada imefanya nini?
Imekatiliwa.
Moshi ulikuwa unaenda hivi, zigzag kama nyoka. Hiyo ibada imewekwa Kaini akitazama akaona ibada yake imewekwa
X.
X.
Mungu hakuona damu ya mwanao. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana jambo lote tunaolitenda lazima idhihirishwe Kristo.
Kristo.
Bwana asifiwe. Ibada ya machinjo haijawahi kuonekana. Abeli akaingia. Abeli akatoa machinjo yake. Akatoa machinjo ya nini? Ya kondoo zile zimenona, zile zimenona machinjo, akabeba kondoo kama baba yake vile alivyomuelezea. Akaweka machinjo kwenye madhabahu. Moshi ukashuka direct ukapanda mbele za nani?
Za Mungu.
Mbele za Baba wa mbingu. Mungu akakubali ibada ya Abeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Abeli ni uzao wa Bwana ambao tutamkuta mbinguni. Bwana asifiwe. Abeli akatoa kafara yake mbele za Bwana na Mungu akaikubali ibada ya Abeli.
Na Abeli.
Ya Waebrania 22 fungu. Waebrania 12 fungu la 22, soma kwa haraka. Waebrania 12 fungu la 22.
Inasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni.
Mbali ninyi mmeufikiria mlima wapi?
Mmeufikiria Sayuni.
Kanisa letu liko wapi? Maranatha wana wa Mungu.
Amina.
Kanisa letu la kwanza liko wapi?
Sayuni.
Majina yetu yameandikwa wapi wana wa Mungu? Majina yetu yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Unajua, unaweza kufikiria kanisa hili la wana President hatuna vitabu, ama si ndivyo? Na hiyo ndiyo jambo haijaingia kwenye akili.
Akili.
Kuweka watu kwenye vitabu. Kile cha maana tunawaambia washiriki wetu majina yetu yenu yaandikwa wapi? Mbinguni. Majina yenu iandikwe mbinguni. Hiyo ndiyo lengo na nia kuwahubiria injili ya malaika wangapi? Watatu. Soma.
Naendelea na kusema, na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni,
Inasemaje? Yerusalemu wa wapi?
Wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi.
Si usome. Ndio.
Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Mkutano mkuu wa kanisa la kwanza, soma.
Walioandikwa mbinguni.
Walioandikwa wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo majina yetu imeandikwa wapi?
Mbinguni.
Washiriki wa Mlolongo.
Amina.
Jina lako liko wapi?
Mbinguni.
Eh?
Mbinguni.
Na unajua jina lako likiandikwa mbinguni lazima uisome kila siku, useme Bwana idumishe hapa. Unaona safari hii hapa, kwanza kufika pale, kwanza dhambi zako zichomwe. Hiyo ndiyo jambo la kwanza. Maana katika madhabahu kulionekana moto, kulionekana moto. Mahali kuna moshi, kuna moto ama hakuna?
Tukiona moshi tunasema kuna Kuna moto, ama si ndivyo?
moto.
Kwa hivyo hatua ya kwanza lazima moto uonekane kwenye madhabahu. Na baada ya moto huo uteketeze dhambi huko ndani ya moyo. Huko ndani ya nini? Ili uruhusiwe kwenda hatua ya pili. Hatua ya ngapi?
Ya pili.
Hatua ya ngapi?
Ya pili.
Kutoka hapa unaingia wapi? Mnanielewa vile najaribu kusema?
Amen.
Hii ni nini?
Ubatizo.
Hii ni nini?
Maji.
Ubatizo maana yake ni nini?
Kuzamishwa.
Yeah?
Kuzaliwa mara ya pili.
Kufa na kufufuka.
Mara ya ngapi? Kuzaliwa kuna raha. Kuna nini?
Kuna raha.
Kuna raha. Ama si ndivyo?
Amen.
Lakini nataka niwaambie, ondoeni kuzaliwa. Ondoeni mazishi. Hii ni mazishi. Hebu soma kitabu cha Wakolosai 2 fungu la 12. Nyinyi mnasema kuzaliwa mara ya pili, mnasikia raha tu wakati Nikodemo alikuwa anaambiwa lazima uzaliwe mara ya ngapi? Mara ya pili. Soma Wakolosai 2 fungu la 12.
Wakolosai 2 fungu la 12 nasema, Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo.
Si usome. Kwa hivyo ubatizo ni kuzikwa ama ni kuzaliwa?
Kuzikwa.
Vile mnasikia raha ni kuzaliwa. Mahali kunazaliwa kuna kasukari, ama si ndivyo? Kuna tushere? Hebu rudia hiyo fungu.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo.
Mkazikwa pamoja naye. Kutoka hapa ni kuzikwa. Huwezi kuingia hapa kama hujazikwa. Ama si ndivyo? Ukitoka hapa unazikwa. Unafanya nini? Unazikwa. Kutoka hapa lazima jambo la kwanza, dhambi zako ziteketezwe. Dhambi zifanye nini?
Ziteketezwe.
Hebu maliza ile fungu la Waebrania. Maliza ile fungu la Waebrania. Wana wa Mungu, mahali tuko si pazuri. Mahali tuko si nini? Kwa nini niseme hivyo si pazuri? Maana mjumbe alikuwa aje ameshafika. Mjumbe alikuwa aje ameshafanya nini?
Ameshafika.
Tunaishi kipindi cha ujumbe wa Elijah. Elijah ndiye anaendelea kupiga tarumbeta. Na Elijah akifika, kile kinatangazwa ni kifo. Ni kweli ama si kweli? Elijah alipofika tu hivi mlima wa Karmeli, Ahabu alisema ya kwamba atafutwe na aletwe mahali atapatikana. Elijah alikuwa auawe ama ni kufanywaje? Si alikuwa auawe? Maana ujumbe wake umeleta hasara katika nchi. Ujumbe wa Elijah umeleta kusimamisha mvua miaka 3 Na nusu.
na nusu.
Huyo ni mtu mzuri. Huyo ni mtu si anatafutwa auawe. Elijah amesimamisha mvua miaka 3 na nusu.
Na nusu.
Na Mungu akamwambia, enda ukae pale kwa mlima Karmeli, nitakuletea maji na kunguru atakuletea Kwa hivyo ujumbe, tuko na ujumbe mbaya.
mkate.
Mahali unalala usilale usingizi, lala ukiamka napiga magoti mara mbili ama mara tatu ukiomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Usilale usingizi vile wale wengine wanavyolala. Hapana, usilale usingizi. Lala ukifikiria nafsi yako isije ikaachwa. Maana unatakiwa ukiondoka hapa uingie hapa. Ukiingia hapa ukufe. Uzikwe kwenye mazishi, tutangaze mazishi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya mazishi yako, hiyo nafsi mbegu. Hebu tuongee kidogo juu ya mahindi. Mahindi ukiweka chini si inaoza? Si inaoza mahindi? Kile kinatokea pale ni nini?
Mmea.
Eh?
Mmea.
Ni mbegu nyingine inatokea, inapendeza. Na hivi ndivyo tumepewa mfano. Mfano wa Mkristo wa saa hizi anatakiwa atokee mbegu ambao itaruhusiwa kuingia kwenye huu mlango. Hiyo mbegu iliyotoka wapi? Seed ambayo imetoka kwenye ubatizo ndio inatakiwa iingie wapi? Iingie hapa. Kwa hivyo ujiulize asubuhi ya leo, je, umeingia katika patakatifu? Swali uweze kujiuliza, je, ulibatizwa ama si ndivyo wana wa Mungu? Je, unaruhusiwa kuingia katika ofisi hii ule mikate 10 na ngapi?
Miwili.
Ambao ni neno la nani?
La Mungu.
Umeruhusiwa?
Maranatha, wana wa Mungu.
Amen.
Umekubalika kuingia patakatifu ama uko hapa tu unachezea Yesu, uko hapa nje ukiimba na wale wengine, chezea Yesu, chezee, mnateremka na yeye, lakini uonekani ukicheza, uonekani ukifanya nini? Ungali tu unaogelea kwenye dhambi, ungali unaogelea kwenye nini?
Dhambi.
Ukitubu kila wakati unatenda dhambi zaishia. Sabato hata hujui kuitunza. Kuna watu hapa hata hawajui kutunza sabato. Ni kweli, ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Kuna watu wanaingia sabato ikifika, jua ikitua, hata wakaribishi sabato.
Hapana.
Sabato hiyo ndio hatua ya kwanza, kumaanisha uko nje ya hekalu,
Ya hekalu.
Hekalu.
uko nje ya nini?
Ya hekalu.
Maana hapa kazi iliyotendeka katika haya madhabahu, jambo la kwanza, dhambi lazima zikichomwe. Soma kitabu cha Yeremia, watumishi wa Mungu, Yeremia 22, 23 fungu la 29. Yeremia 23 fungu la 29. Soma pale.
Je, neno langu si kama moto,
Neno langu si kama moto?
asema Bwana,
Oh. Neno la Mungu ni kama
Moto.
Moto.
moto. Kwa hivyo neno la Mungu ni kama nini?
Moto.
Maliza.
na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Kwa hivyo neno la Mungu ni kama moto.
Moto.
Moto ulikuwa unawakishwa hapa. Mungu alikuwa anawakisha moto hapa, unawakisha sadaka. Sadaka inateketea.
Nateketea.
Sadaka ilikuwa inateketezwa. Moto unachoma yale mawili kiwiliwili, viwiliwili vikiwa hapa vinachomeka, moshi unatoka. Moshi unafanya nini? Maranatha, wana wa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo dhambi zilikuwa zinachomwa, ama si ndivyo? Inachomwa ili Bwana asikie harufu. Bwana asikie harufu, maana Mungu wa mbinguni anapendezwa na harufu. Biblia inasema neno lake ni kama moto. Ni kama nini?
Moto.
Neno linapofika kwako linafika likiwa namna gani? Neno linapofika kwako, maana tunaishi kipindi cha onyo la Mungu.
Ya mwisho.
Maonyo la nini? Anayefanya kazi saa hizi ni nani?
Mungu.
Maranatha, wana wa Mungu. Anayemaliza kazi saa hizi ni Elijah, mjumbe wa Mungu, na hatuna ujumbe mwingine ambao kama huo kutoka tulipoanza kizazi hiki.
Mwisho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa nini Elijah atokee? Ulimwengu umeasi.
Umeasi.
Kitabu cha Isaya 24 fungu la 4.
Imelewa.
Fungu la 5, soma fungu la 5. Kitabu cha Isaya 24 fungu la 5. Kwa nini Elijah ameonekana akitokea ulimwenguni? Mwangi, kwa nini Elijah ametokea? Umewahi kufikiria jambo hilo? Ni chao kitumie Elijah ukie. Ni nini imefanya Elijah atokee duniani? Maana Elijah anatokeaga ukiwa kwenye Ukiona ametumwa, ulimwengu wote umeasi.
Kubaya.
Mkiona Elijah mjue si kuzuri, si kuzuri.
Si
Hamjambo wana wa Mungu.
Hatujambo.
Kwa hivyo mtakapoona Elijah ametokea, mjue si kuzuri.
Si kuzuri.
Anatokeaga kwa wafalme. Anatokea kwa nani?
Wafalme.
Kwa wafalme. Na akitokea kwa wafalme, mambo si mazuri. Si mazuri. Elijah alionekana ametokea. Alitokea kwa mfalme Ahabu. Alitokea kwa mfalme nani?
Ahabu.
Akamwambiaje wewe? Wewe. Hebu soma pale tusikie.
Inasema, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
kwa maana wameziasi sheria,
kwa sababu wameasi sheria za Mungu,
wameibadili amri,
wameibadili amri,
wamelivunja agano la milele.
wamevunja agano la milele. Agano la milele ni Sabato. Hiyo ndio imevunjwa, na wakageuza ibada, wakaleta ibada nyingine ya Mungu
Ijulikane.
asiyejulikana. Wakageuza ibada, wakaleta ibada nyingine ya Mungu asiyefanya nini?
Sijulikana.
Ndio unasikia Biblia inasema ya kwamba wameasi sheria za Mungu, wamevunja agano. Agano ni nini? Ni Sabato. Agano ni nini? Ni Sabato. Ndio dunia imeasi, ikaweka ibada Ya Kaini. Ibada ya nani?
Kaini.
Kaini. Sasa ibada yake ndio inaendelea duniani, na Kaini ibada yake ina wengi. Ibada ya jua Sunday inaendelea kusherekewa saa hizi. Ni kweli ama si kweli? Na watu hawataki ibada ya Mungu, watu wamegeukia ibada ya Kaini, ambaye ibada ya Kaini alikuja mbele za Mungu akaweka ibada, akasema Mungu achukue malenge, Mungu achukue mahindi.
Kaini.
Kabichi.
Mungu alipoangalia akaona haina mwanao wa pekee, akasema haiwezekani. Haifanye nini? Haiwezekani kukubali hiyo sadaka. Mungu akakataa ibada, maana wanatembeaga wakiwa wangapi?
Wawili.
Wawili. Hata shamba la Edeni walikuwa wangapi?
Wawili.
Katika shamba la Edeni kulikuwa na mti wa uzima, ama si ndivyo?
Ni kweli.
Kulikuwa na mti wa nini?
Mema na mabaya.
Mema na mabaya. Adamu akafukuzwa kwa sababu asiende katika shamba la Edeni achunye mti wa uzima, akae bila kutenda dhambi.
Mzima.
Adamu akafukuzwa katika shamba la nini?
La Edeni.
Kitabu cha Mwanzo 2 2 na mstari wa 22.
10.
3 na mstari wa 22, soma pale. Kitabu cha Mwanzo 3 na mstari wa 22, angalia pale.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima, akala, akaishi milele.
Ndio. Akala,
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni,
Akamtoa katika bustani ya nini?
Ya Edeni, Ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
Soma. Ndio.
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, Na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Asifanye nini? Kuilinda mti wa nini?
Uzima.
Maana katika shamba la Edeni kulikuwa na miti mingapi?
Miwili.
Upande huu mti wa uzima na upande huu mti wa mema na nini?
Uzima. Mabaya.
Kwa hivyo shetani alikuja akachuna mti wa mema na mabaya. Shetani alijua sheria mahali hivyo, akavunja sheria, maana yeye ni mvunjaji wa sheria. Mti wa uzima ukaachwa pale katika shamba la Edeni. Mungu akasema mtu huyu amekuwa mmoja pamoja nasi, amejua mema na nini na mabaya. Na kwa kweli Adamu alijua mema na mabaya, maana alijiona akiwa uchi. Mbeleni hakujiona. Ni kweli ama si kweli? Mbeleni hakufanya nini?
Hakujiona.
Mungu akasema huyu mtu asije akanyoosha akamkula Kristo, mti wa mema na mabaya, mti wa uzima, akaishi bila kufa. Ikasemekana mtu huyu afukuzwe katika shamba la nini?
La Edeni.
Na akafukuzwa na akaondoka katika shamba la Edeni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la pekee ningependa tuangalie hapa. Unaweza kuwa unasimama tu hapa, umebatizwa, unazunguka hapa na hujaingia kwenye huu mlango. Umekaa kama ile shilingi ilipotelea kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Bwana asifiwe. Umekaa katika ile shilingi ilipotea kwenye uvunguni, na mwenye shilingi ilibidi achukue kifagio, nyumba ifanye nini? Ifagiliwe. Bwana asifiwe. Mungu ni moto ulao. Waebrania 12 mstari wa 29. Waebrania 12 mstari ni wa 29. Niko hapa tu, sijaondoka hapa. Soma.
Basi kwa kuwa tunawapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na mwe na neema, Na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza,
Muwe na nini? Ambao tumtolee Mungu ibada ya kufanya nini?
Ya kumpendeza.
29, soma 29 peke yake.
Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Maana Mungu wetu ni moto Mungu wetu ni moto ulao, si mtu wa kuchezea.
Ulao.
Bwana asifiwe. Mungu hana urafiki na dhambi. Mungu hana urafiki na nini? Na dhambi. Mungu ni moto ulao.
Ulao.
Ndio hapa moto ulipatikana. Moto ulifanya nini? Moto ulipatikana wapi?
Hapo kwa madhabahu.
Hapa kwa madhabahu, ili dhambi iweze kuteketezwa. Naye Yesu alipoonekana hivi aliitwaje? Yesu aliitwaje?
Mwana kondoo.
Soma kitabu Cha Yohana 1 fungu la 29.
Siku ya pili.
Yesu alipoonekana na Yohana aliitwaje? Soma.
Inasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Akasemaje? Oh, tazama mwana kondoo alionekana akiwa mfano wa kondoo. Yesu alionekana akiwa mfano wa kondoo.
Kondoo.
Kwa nini alionekana akiwa mfano wa kondoo? Maana alikuja mtu ndiyo yule anakuja akiwa na madevu, ama si ndivyo? Yohana alipomuona akalenga kidole akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya nini?
Ya ulimwengu.
Yohana, Yesu akaja polepole bila kuongea tu, akimlenga kidole akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya nini?
Ulimwengu.
Akaja polepole, akaja polepole, akaja akaingia kwa watu. Ni kitu gani walikuwa wanaonyeshwa? Kondoo zilikuwa zinaletwa hapa, kondoo zilikuwa zinawekwa hapa kwa moto. Kwa hivyo Yesu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee Kondoo zote zilikuwa zinawekwa kwa madhabahu.
Pekee. Madhabahu.
Yesu alikuwa amelenga aje kwa madhabahu. Kile watu ni kukosea, walikosea. Watu walifanya nini? Wangekuja hivi wasimame, wamsalimie, wafanye habari nzuri sana. Oh, habari yako, wewe ndio kondoo. Akasema ndio.
Ndio.
Alikuwa na shida. Maana alikuja, Biblia inasemaje? Hebu simama mtoto wangu, washiriki wa kuona. Huyu ametolewa kama kondoo na baba, ama si ndivyo? Sasa alipofika tu hivi, wangekuja tu amsalimie, habari yako mzuri sana. Oh, wewe ndio kondoo umetumwa. Angesema ndio. Angesema nini?
Ndio.
Kitabu cha Isaya 53 fungu la 6. Soma pale usikie. Soma.
Isaya 53.
Soma. Mahali panasema kondoo alikuja kama kondoo apelekwa machinjoni.
Kichinjoni.
Inasema, alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni.
Alinyenyekea kama mwana kondoo apelekwaye machinjo.
Machinjoni.
Kwa hivyo Yesu alikuja kama kondoo akaweza kupelekwa kuchinjwa. Yesu alinyenyekea. Maana Yohana alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa nini Yesu akatokea kipindi hicho? Nani alimshika mkono? Nani aliongea maneno haya ya mwisho akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu? Nani anaongea hayo maneno?
Elija.
Nani anaongea?
Elija.
Elija ndiye anaongea. Bwana asifiwe. Elija ndiye anafanya nini?
Ndiye anaongea.
Maana ukisikia ujumbe wote umetokea na waonyo, ujue Elija amefanya nini?
Amefika.
Luka 1 na fungu la 13. Luka 1 na fungu la 13. Luka 1 na fungu la 13.
Inasema, lakini yule malaika akamwambia, Usiogope.
Anamwambia nani? Usiogope.
Usiogope Zakaria.
Zakaria.
Maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana.
Na jina lake ataitwa nani?
Yohana.
Soma.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Maana atakuwa mkuu mbele za nani?
Za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo.
Ala, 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 ala. Atakunywa nini?
Divai wala.
Kwa hivyo Elija akifika, watu wanaanza kukataa vyakula fulani. Elija akifanya nini? Watu wanaanza kukataa nyama. Maana Elija amefanya nini?
Amefika.
Kumbe ndio wana matengenezo wako. Nimeanza kuelewa. Maana Elija amefika. Na wale ambao watakuja kutangaza hiyo ujumbe hawakuli na hawaku. Usome.
Naendelea na kusema, Naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Inasemaje?
Na wengi katika Waisraeli watarejea kwa Bwana Mungu wao.
Na wengi katika Israeli watamrejea Bwana Mungu wao.
Wao.
Kwa hivyo huyu mtoto akizaliwa atarejesha wana wa Israeli wamrejee Bwana Mungu wao.
Wao.
Soma.
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya.
Haya, mtoto ndiye huyu. Anaitwaje?
Yohana.
Anaitwaje?
Yohana.
Oh. Tumeanza kumuelewa sasa. Yohana namba ngapi?
Namba 2.
Ametokea akiwa na honyo, akiwa akuli na akunywi. Kama kuna mtu ambaye aliishi kwa msitu alikuwa anaitwa Yohana. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Alikuwa anakula nini? Alikuwa anakula nini?
Nzige na asali.
Nzige na asali.
Oh. Ujumbe wa Elijah ni wa nini? Ni wa shida. Unakataza mpaka mama kutumia vyakula ambavyo havistahili, asije akazaa mtoto ako na shida. Ni kweli ama si kweli? Saa hizi wamama wote ukibeba mimba uangalie vile unavyokula, ama si ndivyo? Maana vile unavyokula ndivyo utakavyozaa. Zaa. Mama malaika akashuka juu mbinguni akamwambiaje? Rudia tena.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa. Na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajaza Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Ndio. Wala kileo. Ndio.
Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Na wengi katika Israeli atawarejesha katika Mungu wao.
Mungu wao.
Kwa hivyo saa imefika wana wa Mungu, Elijah alete watu wake. Watu wake waingie katika nyumba gani? Hii. Hakuna kanisa lingine duniani. Hakuna kanisa lingine duniani, usidanganyike, ambao imejitenga na uasi isipokuwa kanisa hili. Imejitenga na nini?
Na uasi.
Makanisa yote imeshaungana. Imefanya nini?
Imeungana.
Na inatengeneza kitu inaitwa image of the beast. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Sanamu ya mnyama inatengenezwa saa gani? Saa hii. Na muungano wa madhehebu.
Madhehebu.
Kanisa moja tu ya wana matengenezo ndio imekataa. Naye muda kidogo mtaona. Bwana asifiwe. Kanisa imekataa muunganiko. Muunganiko ambao uliotengenezwa na mke wa Ahabu, ama si ndivyo?
Yes.
Mke wa Ahabu alitengeneza muunganiko, kukawa na nabii wa uongo Jezebel.
Jezebel.
Ni kweli ama si kweli? Ndipo Elijah akatokea. Na Elijah namba 2 alitokea tena kukiwa na shida kama hiyo. Israeli wote wakiwa wameasi.
Wameasi.
Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Wakiwa wamefanya nini? Wameasi. Elijah namba 2 alifanyaje? Hebu angalia Luka 3 na fungu mstari wa 5. Hebu angalieni pale. Angalia kama ni hapo. Hebu angalia kama ni hapo.
4, sasa 4.
Soma mahali anafisi Herode.
Herode.
Mahali anaenda kwa Herode kumfisi lifeline.
3:18,
Akimwambia wewe, ni Pilato ama ni Herode?
3:18.
Akimwambia wewe unachukua mke wa ndugu yako. Direct.
3:18.
Soma.
Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Lakini mfalme Herode alipokaripiwa na yeye kwa ajili ya Herodia,
Alipokaribiwa pamoja na yeye kwa sababu ya nani?
Herodia mke wa nduguye yake, na maovu yote aliyofanya Herode, aliongeza na hili juu ya yote, alimfunga Yohana gerezani.
Soma. Mke wa ndugu Au. Kwa hivyo Elijah akipitia Yohana alifisi Herode. Akafisi nani?
Herode.
Herode akamwambia wewe. Maana alichukua mke wa ndugu yake akiwa hai. Alichukua mke wa ndugu yake akiwa hai.
Hai.
Haijawahi kutendeka. Haijawahi kutendeka. Mke wa ndugu yake akiwa hai akachukua.
Hai.
Ilibidi Yohana asimame amfisi. Wewe. Hebu niambie wewe mwanaume atakuwa hai kweli? Maana ujumbe tuliye naye ndio huo. Bwana asifiwe. Unaona tutaenda wapi? Nauliza mara ngapi wana wa Mungu. Wewe unapoangalia, maana ujumbe ndio gani?
Huyo.
Huo, kwenda kwa mfalme kumwambia wewe achana na mke wa ndugu yako. Uachane na yeye. Yeye. Lakini mke maliza. Lakini mke
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu amebatizwa naye anaomba, Mbingu zilifunuka.
Nataka nifuatilie Yohana akikata kichwa kwa sababu ya ujumbe ambao alikuwa anahubiri. Yohana sasa amehubiri ujumbe, ama si ndivyo? Lakini ujumbe wenyewe ni mfalme aachane na mke wa ndugu yake. Hiyo ndio ujumbe. Bwana asifiwe.
Soma Marko 6:17.
Soma, soma.
Rudi kwa Marko ndio inaleta.
Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana, akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa.
Akamkamata Yohana. Kwa sababu amefanya nini?
Amemuua.
Amefanya nini?
Amemuoa.
Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio ujumbe wa wana Present Truth. Bwana asifiwe. Si halali kuwa na mke wa ndugu ya nani?
Yako
Huo ndio ujumbe wa Elijah kwenda direct na kutaja dhambi vile ilivyo.
ilivyo
Bwana asifiwe. Si halali kuchukua mke wa nani?
wa ndugu yako.
Ya nduguye au mke wa nani? Herode alisikia. Alifanya nini?
Alisikia.
Akamezea. Ama si ndivyo? Lakini mke aliolewa hakutaka kutoka kwenye ndoa, ndiye alitengeneza plan.
Ndoa.
Mke ambaye aliolewa, mfalme alisikia maonyo. Alisikia nini?
Maana.
Na akawa ameanza kuogopa. Lakini mke aliolewa kwenye mafuta, kwenye nini?
Mafuta.
Akasema sasa huyu mhubiri sasa ni nini anafanya huyu? Nitoke kwenye mafuta.
Mafuta.
Kwenye mafuta?
Mafuta.
Mafuta.
Haiwezekani. Msichana akaenda pale akachezea mfalme kama vile chezea Yesu, chezea vile wanacheza. Si mfalme wanachezewa. Watu wanacheza hivyo, chezea Yesu. Hiyo ndio muziki unaendelea madhehebu yote.
Yote.
Maranatha wana wa Mungu. Madhehebu yote inaendelea na ibada ya kuchezea nini? Yesu. Yesu anakatikiwa. Maana hii ndio ibada ya kusimamisha sanamu ya mnyama isimame. Maranatha wana wa Mungu. Ibada ambao ya Mungu asiyejulikana. Ibada ambao haina manono. Manono maana yake ni nini? Manono maana yake ni nini? Kwa nini Mungu akawekewa manono asikie harufu? Manono maana yake ni nini? Na je, kanisa letu Mungu anasikia harufu? Mungu anasikia harufu hapa? Si usome kitabu cha Wakorintho wa pili 2 fungu la 15.
15.
Right? Soma 2 fungu la 15.
Inasema,
Inasemaje?
kwa maana sisi tu manukato ya Kristo,
Maana sisi tumekaa hapa chini asubuhi ya leo. Manukato ya nani?
ya Kristo,
Hebu jipiga piga mimi wewe manukato kweli? Hebu fanya hivi kwa kidole chako. Mimi ni manukato kweli mbele ya Kristo? Mungu anasikia harufu gani kwako? Mungu anasikia harufu gani asubuhi ya leo? Maana Mungu hiyo harufu anataka aweze kusikia katika kanisa la Mlolongo, asikie harufu nzuri. Mungu anasikiaje harufu nzuri katika nyumba? Kuna harufu anasikia. Tusome.
Mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti.
Katika harufu ya mauti, maana dhambi ni harufu ya mauti.
Mauti.
Wokovu wanaomwendea Yesu, harufu nzuri. Mungu anasema hakika napendeza kanisa la Mlolongo. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna harufu nzuri inaniendea mbele sana, maana maombi yote na dua, maombi yote na dua zinapopanda mbele za nani?
Na Mungu.
Mbele za Mungu. Kile Mungu anataka kusikia ni harufu nzuri, ni harufu nzuri, ni harufu nzuri, ni manukato mbele za Kristo.
Nzuri.
Harufu hiyo Mungu anaingoja, na harufu hii inapitia kwenye nini? Hii inaitwaje? Hii inaitwaje?
Gani?
Hii mali uvumba ulikuwa unawekwa, uvumba wa maombi. Maombi yenu yakoje mbele za Mungu? Hebu niwaulize, unapopiga magoti unaomba namna gani? Hamjambo. Unapoomba mbele za Mungu unaombaje usiku?
Na asubuhi ukiamka unaombaje? Maana hiyo ndio inatakiwa iende kwa Yesu. Ikifika kwa Yesu anapeleka kwa Baba hiyo harufu ili anarudisha ripoti, maana ripoti inatakiwa irudi duniani. Ripoti inatakiwa irudi nini? Wacha nisome ili usione kama ni maneno yangu nayatoa. Hebu tusome kitabu hiki, ya kwamba hiyo harufu lazima itokee, itokee. Yesu akiwa pale, harufu iweze kutokea na harufu hiyo imfikie. Hebu nisome niangalie hapa. Hebu sikia kitabu cha 250 kinazungumzia juu ya hekalu. Hebu nisome kidogo hapa. Kerubi wawili wa kupendeza miongoni mwa mwisho wa upande huo, sanduku la mwisho, mwisho huu sanduku, walionyesha mapawa yao juu yake. Mapawa yao yalimfunika Yesu alipokuwa amesimama mbele ya kiti cha rehema. Mbele ya kiti cha nini?
Cha rehema.
Akiwa kwenye kiti cha rehema, nyuso zao za kerubi hao zilikuwa zimeelekeana, wanavyotazama kwa shauku amri za Mungu. Na katika kerubi kulikuwako na chetezo cha dhahabu, na kadiri maombi ya watakatifu yalivyotolewa kwa imani yalipanda kwa Yesu, naye akayawasilisha kwa babaye wingu la harufu nzuri kutoka kwenye chetezo.
Kutoka kwenye chetezo.
Wingu ya harufu nzuri, maombi ya watakatifu wa nani?
Nzuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yalionekana yakipanda moja kwa moja kwenda Yesu akayachukua akapeleka kwa Baba.
Wingi
Kwa hivyo harufu hiyo hata saa hizi inaendelea. Harufu nzuri kwa nyumba yako, harufu nzuri kwa mke wako, harufu nzuri kwa watoto wako inatakiwa ipande. Hebu nimalizie. Chetezo cha dhahabu, na kadri maombi ya watakatifu yalivyotolewa kwa imani yalipanda kwa Yesu, naye Yesu akayadhihirisha kwa babaye. Wingu la harufu nzuri kutoka kwenye chetezo lilionekana kana moshi wenye rangi nzuri sana. Na mahali pale Yesu alipokuwa amesimama mbele ya sanduku kulikuwako na mung'ao wa utukufu wa ajabu ambao sikustahili kuutazama, ulionekana kuwa kiti cha enzi cha Mungu.
wa utukufu.
Wana wa Mungu, kuna harufu inatakikana itoke katika nyumba hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Imfikie Baba kupitia kupiga magoti. Unapoomba usiombe kwa mchezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiombe kwa haraka, piga magoti, ongea na Baba na umwambie moja kwa moja, na ukimwombea hivyo utaona maajabu hujawahi kuona. Bwana asifiwe. Mimi nimeona maajabu siwahi kufanya nini kuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipiga magoti nikamlilia Baba wetu wa mbinguni, na baadaye nikafurahia kuona matunda yale niliombea. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaona matunda yale niliombea, nikaona watoto wangu wakikuja kwangu, ama si ndivyo?
Mm.
Nikaona mtoto wangu mmoja anaitwa Wambua, alikuwa amekatalia hapa town, sasa hivi yuko nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Akija tu pole pole, na akawa saa hizi yuko nyumbani.
Nyumbani.
Nilikuwa nimemsihi mwanangu, toka town, town si nzuri. Mwanangu, toka town, si town si nzuri. Mwanangu, baba yako hajawahi kula miraa, ama si ndivyo? Na unakula miraa?
Mm. Miraa.
Miraa. Nikawa ninaomba, ama si ndivyo, wana wa Mungu?
Yeah.
Lakini Mungu akanisikia. Haleluya.
Amen.
Mtoto wangu saa hizi yuko nyumbani.
Nyumbani.
Wote wamerudi. Mngesema nini?
Amen.
Mngesema nini?
Amen.
Amina. Bwana asifiwe. Kwani kuna dua ingine gani mnataka tufanye?
Amen.
Si dua zile zinaonekana kwa macho.
Mm.
Mtoto wangu akarudi nyumbani akaniambia, baba, nimechoka. Naomba nirudi nyumbani.
Nyumbani.
Saa hizi yuko nyumbani, anatii, ako pale nyumbani, lakini shetani alikuwa amemshika mateka.
Amen.
Kwa hivyo maombi ya kwenye madhabahu haya, kabla hujaondoka hapa, uingie ukute hapa, Hapa kuna maneno. Kuna nini?
Maneno.
Kuna moto. Hatua ya pili, ukibatizwa hapa, Yesu akawaambia kabla sijaingia hapa, hamjaingia hapa, kitu ya kwanza muombe. Mfanye nini? Muombe ili Bwana wa mbinguni asikie harufu. Mitume walikuja pamoja. Walikuja pamoja.
Moja.
Wakaondoa tofauti zao. Wakaomba pamoja. Walipoomba pamoja, ni kitu gani kiliwatokea?
Mvua.
Mvua ya masika.
Eh?
Mvua.
Wacha tuulize kama kulionekana moto. Matendo ya Mitume 2.
Moto ilikuwa.
Wacha tuone kama kuna moto ulionekana pale pale. Soma Matendo ya Mitume 2.
2:2.
Fungu la kwanza.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja.
Moto ndio huo, wana wa Mungu. Moto ndio gani? Moto ndio gani? Mahali panaonekana moto kuna moshi, ama si ndivyo? Mahali kunaonekana moto kuna nini?
Moshi.
Ni kitu gani kilifanya moto utokee?
Maombi.
Maombi na umoja.
Walipokaa pamoja, ama si ndivyo?
Wakaomba.
Wakaomba. Lakini Yesu akawaambia, ja kabla nimeenda, nimefanya nini?
Nimeenda.
Lakini kaeni mahali pamoja muombe.
Muombe.
Walipokaa pamoja na kuomba, hata watu wakiwa nje walishuhudia kile kilionekana, wakasema wameona moto.
Ilionekana. Moto.
Kuna moto umeonekana katika nyumba. Wote wakajazwa nguvu.
Nguvu.
Wakajazwa nini?
Nguvu.
Wote wakajazwa nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaondoa tofauti zao, lakini walikuwa wanalandalanda hapa.
Zao.
Walikuwa wanalandalanda wapi?
Hapo.
Wakaambiwa kwanza muombe.
Muombe.
Nimeenda kwa ofisi. Nimeenda kwa nini?
Ofisi.
Nikienda kwa ofisi nionane na baba.
Na baba.
Unajua kuna mambo Yesu hawezi kutenda akiwa peke yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima aongee na baba yake. Bwana asifiwe. Hata maombi yale tunaomba, lazima Yesu apande kwa baba, amuonyeshe maombi hayo yako namna gani.
Kwa baba.
Vincent, maombi lazima Yesu anapoyachukua anapeleka kwa baba yake. Kwa baba ya nani?
Yake.
Baba, yaonekane yako namna gani. Yesu anapeleka pamoja na mikono yake, anamuonyesha, anamwambia Baba, mikono hii nilidungwa kwa sababu ya hawa, na kusihi wasamehe, maana Mungu ni moto ula.
Ulao.
Mnanielewa vile najaribu kusema? Mungu aangalii dunia hii. Mungu wakati atakapoangalia dunia hii ni wakati mwana wake atakapotoka katika sehemu hii ya mwisho. Sehemu hii ya nini?
Mwisho.
Iko wapi? Hapa.
Hapo hapo, most holy place.
Hii ni nini Yesu amekalia? Sanduku.
Sanduku.
Sanduku la sheria.
Sheria.
Kwa hivyo Yesu alikalia sanduku hili. Mungu anapotazama dunia, haangalii dunia.
Dunia.
Anaona mwana wa nani?
Mwana wake.
Ameinua mikono juu. Nilikufa kwa sababu ya hawa, wasamehe. Wasamehe? Wasamehe. Lakini Yesu atakapotoka hivi ndani ya hekalu aseme imekwisha, Mungu aangalie dunia hii. Dunia hii kila mtu atasikia. Kila mtu atafanya nini?
Atasikia.
Lakini kabla Mungu hajamaliza kazi, lazima atume Elija
Wa mwisho.
Mwisho.
wa mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima atume Elija wa nini?
Mwisho.
Ili Elija kazi yake ni kufanya nini?
Tengeneza njia.
Kitabu cha nani?
Malaki.
Malaki.
Malaki
Malaki 3 fungu la kwanza. Soma fungu la kwanza kabla hatujaanza ujumbe wetu wa mwisho.
4, Malaki 4.
Mungu alipoangalia dunia hii, na hapo ndipo nitaingia masaa ya jioni, wana wa Mungu Maranatha.
Amen.
Amina.
Nataka tuweze kuangalia kwa nini Mungu akaanza mji wa Marekani. Kwa nini Mungu alianza mji wa Marekani?
Marekani.
Hapo ndipo nitakaingia masaa ya jioni.
Jioni.
Kwa nini Mungu akaingia mji wa Marekani? Hapo ndipo tutakuja kuangalia jioni. Fungu langu la mwisho, kitabu. Nitasoma mafungu mawili. Kisoma kitabu cha Malaki 3 fungu la kwanza.
Kwanza.
Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla.
Ghafla.
Ataijilia hekalu lake ghafla. Huyo ni nani? Ni Elijah namba 3. Elijah namba ngapi?
3.
Alikuja kwa hekalu la Mungu ghafla.
Ghafla.
Kwa nini amekuja ghafla? Kwa nini ameingia ghafla? Amekuja ghafla akakuta watu wanarukaruka hapa. Maana watu wote wako wapi?
Hapo nje.
Wako nje.
Wako nje ya hekalu. Na watu wakiwa nje ya hekalu inabidi waingizwe hapa waanze kula mikate 10 na ngapi?
12.
Mnafikiri kuingia hapa huingii ukiwa mtu hivi, unaingia ukiwa kiumbe kipya.
Kipya.
Hapa huwezi kuingia ukiwa na yale ya kale hapa, lazima uingie hapa ukiwa kiumbe kipya.
Ingine tano.
Kwa hivyo wana wa Mungu walikuwa wanaabudu. Watu wanaishi kwa ibada. Duniani watu wanaishi kwa ibada.
Kwa ibada.
Lakini ibada ambazo wanaabudu si za kweli, si na nini? Ilibidi Elijah atumwe tena aanze kuandaa mji wa Marekani. Hapo ndipo nitaingia jioni.
Ingine tano.
Mji wa nini?
Marekani.
Marekani. Nitakuja kuingia pale tuone Amerika ikianza, naye hapo kuna counterfeit ya pekee naye imeanza, kuna mioto inaonekana Marekani, na hapa kuna moto wa Elijah unaonekana.
Inaonekana.
Kuna mioto miwili inaonekana. Ni kweli ama si kweli? Kuna moto unaonekana Amerika, kuna moto unaonekana ukiwa ndani ya Elijah, ama si ndivyo? Hiyo mioto miwili inafanya nini?
Inaonekana.
Ama mnataka muweze kuona huo moto wa shetani? Mnataka muweze kuona? Ufunuo 13 fungu la 11. Ufunuo 13 fungu la 11.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka.
Akifanyaje? Soma.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama, wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Soma.
Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni.
Ni mnyama gani huyu anaonekana ana moto? Wa kigeni. Ni mnyama gani huyu anaonekana akiwa na moto wa kigeni? Naye afanya ishara nyingi, alionekana akifanya ishara, ama si ndivyo wana wa Mungu?
Nyingi.
Na pia ameonekana akiwa na moto. Moto ulionekana ukiwa na Yesu, maana alipoingia sehemu hii ya hekalu la kwanza ulionekana moto. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Lakini sasa hapa mnyama ametokea na ameonekana na moto. Pia jambo la pili, kumeonekana miujiza.
Miujiza.
Oh. Okay. Okay. Kuna miujiza?
Miujiza.
Kuna miujiza na kuna moto.
Moto.
Kwa hivyo shetani amekuja na moto, Mungu naye amekuja na moto.
Moto.
Na wanaimba wimbo moto umewa. Umefanya nini tuimbe?
Kamewa.
Moto umewa. Moto ni kazi ya hiyo, ni kazi ya Yesu kweli. Maana hii inaangusha watu. Viti inaanza kuondolewa. Toeni hiyo viti. Moto umeanza kuwa. Wekeni viti kando. Wekeni viti kando. Moto umeanza kufanya nini?
Moto umeanza kuwaka.
Moto umeanza kuwaka. Angalia sasa moto umeanza kufanya nini?
Umeanza kuwaka.
Moto umeanza kutokea sasa. Tokea.
Wow!
Wote chini.
Chini.
Viti yote inaondolewa, wanaume wote wakiwa na masuti wanaanguka.
Plastic zote zinavunjika.
Na wamama wakiwa na malinda zote zinazivungu. Moto umefanya nini?
Fire limeleta Sara.
Moto umefanya nini?
Limeleta Sara
Oh, kumbe Mungu akiwakisha moto naye shetani ana moto.
Anawakisha.
Shetani akiwa na siku yake ya ibada, Mungu naye ako na siku yake ya ibada.
Ya ibada.
Oh, kuna mioto mingapi?
Miwili.
Itabidi wewe uangalie ni moto gani? Ni moto gani wa kweli? Maana mioto ni mingapi?
Miwili.
Na by the way, hapa unatakiwa uteketezwe hapa. Uchomeke huko ndani. Uchomeke huko ndani.
Ndani.
Ndani. Usipochomeka huwezi kutoa kilicho ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimalizie na fungu la mwisho.
Nimalizie na fungu la nini? Kitabu cha Luka 19 fungu la kwanza. Kitabu cha Luka 19 fungu la kwanza. Moto huo ulishuka kwa mtu mmoja anaitwa Zakayo. Nani anaitwa Zakayo? Hiyo moto ukikuchoma ndani yako huwezi kusimama, huwezi kufanya nini? Utaanza kuhangaika. Bwana asifiwe.
Amen.
Moto ulishuka kwa nani? Kwa Zakayo. Zakayo, Yesu alianza msafara. Na unajua ni ukianza kutembea usifuate watu na ujue wanaenda wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Usifuate watu na ujue wanaenda wapi. Yesu alipanga mkutano pale Jeriko. Alipanga mkutano wapi Jeriko? Akaanza kutembea polepole tu. Watu wakaanza kumfuata wakiwa na nguo refu.
Nguo refu.
Wayahudi, unajua mji wa Jeriko vile umetengenezwa uko tambarare. Kwa wapi tambarare? Maana Yesu ni mgeni, akaanza kutembea Jeriko. Watu wakaanza kumfuata.
Kumfuata.
Wanamfuata nyuma na wajui anaenda wapi. Hawajui anaenda wapi.
Anaenda wapi?
Unajua ni vizuri ukifuata mtu ujue huyu mtu mahali anakupeleka ni wapi?
Ni wapi?
Ni wapi? Bwana asifiwe. Kumbe Yesu amemwona Zakayo akihangaika. Akifanya nini?
Akihangaika.
Akihangaika. Yesu amemwona Zakayo akifanya nini?
Akihangaika.
Na msafara ukaanza Jeriko. Jeriko ni kama Nairobi. Kutembea pole pole, kutembea pole pole. Watu wakaanza kumfuata nyuma wakisema Hosana mwana wa Daudi. Hosana. Anahangaika na amepanda juu ya mkuyu, maana alisikia anapitia hiyo barabara akienda. Hakujua Yesu mahali anaye. Zakayo akajua hakuna njia nyingine, wacha nipande juu ya mkuyu, akipita ni mtu wa namna gani?
Nimuone.
Manake alikuwa amesikia sifa za Yesu na akataka aweze kumuona na macho. Si usome.
Inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani.
Alikuwa akitafuta Yesu aone ni mtu wa namna gani? Hiyo ndio lengo lake ilikuwa nini?
Namna gani?
Alikuwa amuone Yesu ni mtu wa namna gani?
Gani?
Maana amesikia sifa yake. Sasa akaona apande juu ya mkuyu akae. Unajua naye mkuyu inakuwa na matawi mengi, si ndivyo? Sasa akajua si hii matawi maana ni mengi, nikipanda pale nitainamisha kichwa polepole, watu wakipita aangalie aone ni mtu wa namna, maana sifa imemshtua. Lakini alikuwa tajiri, alikuwa tajiri.
Tajiri.
Soma.
Naendelea na kusema,
Inasemaje?
maana ni mfupi. Yesu huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Ni maana ni mfupi wa
Wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
Tajiri. Biblia ukisikia ikisema alikuwa tajiri ni kweli, ama sivyo? Alikuwa tajiri?
Tajiri.
Akakimbia mbele asimame juu ya mkuyu na akapanda juu ya mkuyu pale juu, ili Yesu akipita ateremshe juu aone ni mtu wa namna gani.
Namna gani?
Si usome tusikie.
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Maranatha, wana wa Mungu.
Amen.
Fungu langu la kumaliza ni hili. Moto huu ulishuka kwa Zakayo. Ulishuka kwa nini?
Kwa Zakayo.
Ukaingia ukaanza kuchoma, ama si ndivyo?
Kuchoma.
Akasema huyu mtu namesikia anapita hapa na msafara, wacha nipande juu ya mkuyu ili akipita nione ni mtu wa namna gani. Yesu akaanza kupita. Na Yesu alipokuwa akipita, kumbe anaenda kwa nani? Alimuona kwa imani Zakayo akihangaika, amechomeka na yule moto ulitoka kwenye madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa alipokuwa pale kwenye mkuyu, akateremsha jicho pole pole. Alikuwa amejifunika na matawi, aone ni mtu wa namna gani. Kumbe msafara wote wana wa Mungu ulipofika pale kwenye mkuyu, kwenye nini?
Mkuyu.
Watu wote, Yesu si anamtazama kwa imani, Akaangalia juu.
Imani.
Unaona ni macho mangapi iliangalia Zakayo na ni mtu tajiri? Tajiri. Macho yote ikaangalia juu.
Akamwambia Zakayo, shuka upesi, leo inanipasa nikae kwako kwa nyumba ya nani?
Upesi.
Zakayo akashuka akionekana na watu, maana lengo yake ilikuwa anataka kumuona Yesu ni mtu wa namna gani?
Namna gani? Namna gani?
Kumbe ule moto unachoma ndani, na huu moto ndio unatakikana uwe ndani yetu asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Moto ambao ulikuwa ndani ya Zakayo ukachoma huko ndani, akapanda juu ya mkuyu, na aliposhuka alikataa. Alikataa.
Au kata.
Alimuongoza Yesu akamwambia twende.
Twende.
Twende nyumbani kwa nani? Na wakaanza kusafiri wakielekea kwake nyumbani. Walipokuwa wakitembea, family, mke wake akaona Zakayo, watu ndio hao, analeta nyumba. Jambo la kwanza hakuwakaribisha. Hakuwa mke wake hakuwa awe. Jambo la pili, wageni ndio hao wamekuja Ghafla.
Ghafla.
Mwana wa Mungu amia. Ndiye hao, hebu maliza fungu, nataka nimalize nikae chini.
Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Sasa mlikuja kufuatana na Yesu kwa nini? Mnanung'unikia nini? Alikuja kukaa kwa wenye nini?
Dhambi.
Wakaanza kunung'unika, maliza.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana.
Akamwambia nani?
Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne.
Haya ni maneno. Akamwambia nusu ya mali yangu nitapatia nani?
Maskini.
Maskini.
Nusu ya mali yangu nitapatia nani?
Maskini.
Na ikiwa nimenyang'anya mtu namrudishia mara ngapi?
Kwa hila Mara nne.
Na ni kweli alikuwa amenyang'anya. Alikuwa amefanya nini?
Amenyang'anya.
Alikuwa tax collector. Alikuwa anaenda kuchukua barua kwa gavana. Anasema nipatie barua. Zamani watu walikuwa wanapewa mabarua. Unapewa wewe, kazi yako ni kwenda kuokota tax kwa nguvu. Unapewa barua na inawekwa muhuri. Unaingia kanjo kuingia kwa watu. Ukikuta ng'ombe unabeba zote. Wewe hujalipa kodi mwaka huu, leta ng'ombe nne, anabeba. Anaongeza moja ilikuwa ya taxi, mbili ni Ni zake.
zake.
Unasikia? Akaokota taxi akabeba, akabeba, akirudika kwa nyumba yake, kwa nyumba yake akawa tajiri. Akawa tajiri. Ndivyo anasema hivi, nusu ya mali yangu nitapatia nani?
Maskini.
Na ikiwa nimenyang'anya mtu chochote,
Ikiwa
kuna kitu amebaki nacho. Kuna kitu amebaki nacho. Kwa hivyo ukichomekea hapa, usiulize mtu anafanya hivyo kwa nini. Bwana asifiwe. Nikakutana na huyo mzee, akafungua pochi, akasema nipewe hiyo mixer, nipewe generator, nusu. Bwana wa Mungu hujambo. Na hapa Mwangi hatuna generator. Wewe Mwangi hatuna generator. Saa hii sauti ingekuwa imeenda mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana awasaidie. Ni wangapi wangesema kama vile Zakayo alichomeka huko ndani na akasikia hawezi kukubali kuumia, atatangazia Bwana wa mbinguni. Bwana asifiwe. Ni wangapi wangesema Bwana anisaidie, mjitoe kama Zakayo. Bwana awabariki. Simameni tuombe. Simameni tuombe. Bwana wa Mungu. Ningependa tuimbe wimbo mmoja. Tuimbe wimbo mmoja 124, 124 ni wimbo wa
124.
124.
Kitabu, kitabu.
Viongozi wa nyimbo tuongoze hiyo wimbo.
Umechoka, je, umesumbuka? Tuimbe.
Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako,
Unayalilia
yapitayo. Mwambie Yesu pekee,
Mwambie Yesu,
mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu Pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako, watamani ya ufalme wake, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Mwambie Yesu shida zako. Nataka kuombea kidogo tu, maombi ya dakika kama 5, maombi ya dakika kama 3, umweleze shida tule tunakusumbua. Manake mwanadamu Ana shida.
Ana shida.
Na usipomwambia Yesu kidogo tu mwambie. Aidha ni sababu ya kwanza imekushinda, kuna vyakula unataka kuacha umeshindwa, na historia ya ulimwengu inafunga. Hebu mwambie kidogo dakika kama 3 hivi, alafu nitaomba. Alafu tutapiga magoti tukiomba tuombe. Tunaomba tukipiga magoti. Mtakatifu, mtakatifu, Mfalme Baba na Muumba wetu uishie mahali pa juu mbinguni. Tumesimama katika madhabahu, tunaomba dhambi zetu ziweze kuchomwa, dhambi zetu ziweze kuchomwa, na ndiyo sababu tumepiga magoti masaa haya, maana Baba alikutoa ukiwa kafara ya pekee, tuweze kupeana dhambi zetu mbele zako mkuu Yesu kiongozi wetu. Tumepiga magoti asubuhi ya leo, tunataka tuingie katika patakatifu sehemu ya kwanza, tukile mikate 12. Baba yetu wa kwamba tunajua tukiingia hapo si nafsi zetu na si nguvu zetu, bali uchome dhambi zetu zilio ndani yetu, kama vile Zakayo alichomwa na akasikia hawezi kuvumilia, akatoa mali yake yote, akatoa vya kwako, mpaka nusu ya mali yako akatoa iweze kuhubiri injili ya milele. Kwa nini Yesu sisi hatuwezi kujitolea? Kipindi hiki cha kufunga historia ya dunia hii, twajua muda unakuja ambapo mali zetu hazitaweza kutuokoa, pesa zetu hazitaweza kutusaidia. Baba wetu wa mbinguni, tusaidie tunapofanya maamuzi ya pekee kipindi hiki cha kufunga historia. Twajua Elija akitokea kuna mlango utafungwa. Elija akitokea kuna mlango utafungwa.
Na utafunguliwa tena. Baba, saidia kanisa hili la Mlolongo. Asanti kwa kuona vile wameamua kutembea nawe. Wasaidie tena, waongezee nguvu, waongezee mafuta, ili Baba, wanaposimama wasimamie kweli zako zote na waamue kutembea katika nuru yako. Sifa na utukufu ziweze kurudia mahali ulipo, katika jina hilo tukufu ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amina.
Amina. Barikiweni mama. Barikiweni. Tunaenda nje kuomba wale ambao tulianza ibada.